Na aliyekuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Kirinyaga Purity Wangui Ngirici amesema atachukua hatua za kisheria baada ya kushindwa na gavana Anne Waiguru kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa eneo hilo.
Hayo yanajiri huku viongozi wa kidini katika eneo hilo wakitoa wito kwa Wakenya kukubali matokeo ya uchaguzi yatakayotangazwa na tume ya uchaguzi na kupuuza wito wowote wa kuzua ghasia.
Huku taifa likisubiri tangazo la matokeo ya uchaguzi wa urais kutoka kwa tume ya uchaguzi nchini, baadhi ya waniaji ambao hawakuridhishwa na matokeo ya uchaguzi wanapania kuchukua hatua za kisheria kupinga matokeo dhidi yao. Miongoni mwao ni Purity Wangui Ngirici aliyewania wadhifa wa ugavana wa kaunti ya Kirinyaga kama mgombea huru, lakini akaibuka wa pili. Ngirici aliyekuwa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga alihudhuria ibada siku ya Jumapili katika kanisa la Mtakatifu Thomas huko Kerugoya na akasema atawasilisha rufaa kupinga ushindi wa gavana Anne Waiguru.
I am not bitter with anybody. I am only going to follow through and make sure the will of the people will not be subverted. We are going to go on, tutafanya petition, tutaendelea. We have enough evidence kwamba kura karibia 51,000 ziliibiwa, ndio nishinde tu na 3600, lakini I know our God is a God of justice.
We believe what was announced here by the returning officer did not reflect the will of the people. And so we will be taking the next course of action in due course, because I believe the will of the people was not reflected in what was announced.
Wakati huo huo, askofu wa Kianglikana huko Kirinyaga Joseph Murimi Kabushwa amewahimiza Wakenya kudumisha mshikamano wa kitaifa wakisubiri matokeo ya uchaguzi wa urais.
Ndio naambia watu wa Kirinyaga tusishambulie wale walianguka. Sio wakati wa kurarua mwenye alianguka. Mwenye hakupata pia ni baba yetu, ni mama yetu, ni brother, ni sister yetu, ni mtu wa mpaka, ni Mkristiano. Kwa hivyo sio wakati wa kumrarua kusema alifikiria. Hata kama unajua nilikuwa nikisupport so and so na hakupata, sio wakati wako wa kunirarua. Si umeshinda na mimi nimekubali nipotee. Si twende mbele, twende pamoja.
Saa kadhaa kabla ya tume ya uchaguzi nchini kumtangaza mshindi katika kiti cha urais, Wakenya wametakiwa kuishi kwa amani na kutojihusisha na mipango ya kutatiza uwiano na utangamano wa nchi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka eneo la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, naitwa Gladys Mungai.